Mlishawahi kusikia ule msemo ya kwamba wewe endelea kupambana, hakuna mtu mwenye huruma na wewe? Basi leo nimeshuhudia kwa wasikilizaji wangu. Yaani hamtaki nipumzike? Nimewauliza kabisa kwamba vipi leo jamani, tupumzike hata kidogo ama watu wamepiga kura wa kutosha? Hapana. Endelea kufanya kazi. Jamani. Hakuna mtu mwenye huruma na wewe, endelea kufight. Sawa eh? Sawa, si mbaya. Jana bwana, tulipoishia sehemu iliyopita ni baada ya kuona ya kwamba Zara ameamua sasa kutoroka, na baada ya kufika pale stendi aliweza kukutana na shemeji yake ambaye ni Marco, na amempatia shilingi milioni 5, nusu ya pesa ambayo aliweza kumwibia babake. Kwa hiyo maisha yatakwendaje sasa? Maisha yatakuwa vipi huku ambako ameamua kwenda kuanza kwenye mkoa mwingine? Lakini pia nimeona comment nyingi sana watu wakisema ya kwamba Mevin bado hajafa. Mimi mwenyewe sijui, na pia ninaposemaga God be with you till we meet again, tunaishiaga hapo wote. Mimi ukiniuliza sehemu inayofuata sijui, sijui kabisa. Yote ni kwa sababu hisia ninazopata, nataka ninapofahamu jambo fulani na wewe ndio uhisi hivyo hivyo. Kwa hiyo ninapoishiaga na wewe ndio unapoishia hapo hapo. Sawa eh? Kwa hiyo wote tunaweza kufahamu ni kipi ambacho kiliendelea baada ya huyu binti kusafiri kwenda kuanza maisha sehemu nyingine, na labda komenti zenu zikawa sahihi kwamba Mevin hajafa. Lakini risasi zote zile. Anyway, tusonge mbele. Basi bwana, safari yangu ilikuwa ni nzuri na nashukuru ni safari salama. Japo nilikuwa na mawazo mengi sana, nilikuwa nawaza sana maisha yangu, maana sikuwa najielewa kabisa, mimi Zara maskini yani da. Ila nilisafiri salama kabisa. Na kesho yake jioni sana mimi ndo nikaingia Mbeya mjini, yani stendi. Nikashuka pale, hata sielewi naelekea wapi. Na ilikuwa ni mara yangu ya kwanza mimi kufika Mbeya. Basi nikachukua boda, nikamwambia boda naomba unipeleke lodge nzuri ila ya 15,000. Basi kweli yule boda akanipeleka, nikamlipa pesa yake, kisha nikaingia ndani ya ile lodge na nikaulizia chumba pale, nikaambiwa kipo. Nikalipia kisha nikaingia chumbani. Nilipapenda maana ilikuwa ni sehemu nzuri tu. Yaani nilifika miguu ilikuwa imenijaa sana. Nilikuwa nimechoka mno. Nilienda kuoga na nilipomaliza kuoga nikajibwaga kitandani. Bado sikuwa nimewasha simu na nilipanga mpaka ikate wiki ndo nitawasha simu, maana nitakuwa nishasajili line mpya. Basi nilipumzika mpaka saa 4 usiku ndo nikatoka nikaenda kumuuliza mhudumu kama nitapata chakula. Mhudumu akaniambia ya chakula kipo, ila sio hapo, labda akanitafutia nje. Basi nikamwagiza chips yai pamoja na soda, alafu mimi nikarudi room. Na baada ya muda yule mhudumu akarudi. Alikuwa ni mdada tu yule mhudumu na hakuwa mkubwa sana, yani alinipita kidogo sana. Basi akanipatia chakula changu, kisha yeye alibakiwa na change kama 2000 hivi. Nikamwambia uchukua tu. Basi yule mhudumu alifurahi sana na akanishukuru sana. Nikasema usijali bwana. Nikachukua chakula changu kisha mimi nikaingia ndani kwangu. Basi nikala zile chipsi, ila wala hata hazikukaa, yani ile naanza kula tu. Nikatibuka nikaenda msalani, nikatapika zote nilizokula. Nikaamua kuziacha tu zilizobaki. Nikanywa soda yangu tu kisha nikalala. Nilikuwa nimechoka sana, kwa hiyo sikuchelewa kupata usingizi. Nikalala zangu. Yaani nilikuja kustuka ni asubuhi. Nilikuwa nagongewa mlango, nikajivuta kweli kweli kuamka, nikaenda kufungua mlango. Alikuwa ni ule mhudumu wa jana aliyenipokea hapa. Akaniambia, madam samahani, ni saa 4 sasa, nataka kufanya usafi. Nikasema oh sawa, nalipia tena na leo. Nataka kuendelea kukaa hapa. Kwa hiyo naomba tuje kufanya usafi nikiwa ndani kwa sababu nahisi kuumwa. Huyu dada akaniambia sawa, wala hakuna shida. Basi akaingia na akaanza kufanya usafi chumbani, mimi nikaenda kuoga. Nilipotoka nikakuta kashanitandikia kitanda. Mimi nikavaa kisha nikajilaza kitandani, yeye akawa sasa anaendelea kusafisha sehemu zingine. Alafu akaingia chooni akamalizia. Alipotoka nikampa 15,000 tena ya chumba. Kisha nikampa na pesa nichukulie mkate na maziwa. Akaniambia sawa madam, hakuna shida. Na kweli akatoka. Na baada ya muda akarudi na mkate na maziwa, mimi nikapokea. Akawa sasa anatoka, nikasema sorry dadangu. Yule dada akasimama, nikamwambia samahani kipenzi, naomba tuongee kidogo. Basi yule dada akaniambia kwamba sawa madam, wala hakuna shida. Akarudi kunisikiliza. Nikasema samahani, mimi naitwa Zara, wewe unaitwa nani? Yule dada akaniambia kwamba mimi naitwa Jane.
Nikasema sawa Jane, mimi natafuta chumba, naweza kupata chumba hata kodi 30,000 hivi maeneo haya ya mjini, lakini sitaki vijijini. Jana akaniambia, kwani wewe unatokea wapi? Umekuja huku kikazi kwani ama? Nikasema no, mimi sijaja kikazi, nimekuja kufanya maisha tu huku, nimetokea Tabora. Jana akaniambia, sawa Zara, mimi pale ninapokaa kuna chumba ila cha kawaida sana, sasa sijui kama utakipenda, maana nakuona kama wewe ni wakishua sana. Nikasema jamani hapana, mbona mimi ni wa kawaida tu mpenzi. Sasa kwani hapo unapokaa chumba ni shilingi ngapi? Jane akaniambia ni 20,000, ila kina umeme vizuri tu, choo ni nje na maji ni nje. Sasa mimi sikutaka maringo, maana sielewi lolote kuhusu hili jiji. Nikamuuliza kutokea hapa mpaka huko bodaboda ni shingapi? Jana akaniambia ni 1,000 tu, sio mbali. Basi nimuuliza, nilimwambia kwamba hebu naomba nikapone sasa hivi. Jana akaniambia sawa, wewe kula kwanza, mimi nakusubiria nje kisha nitakupeleka. Nikasema sawa. Basi akatoka. Mie nikala vizuri tu ile mikate na maziwa, nashukuru wala hata sikutapika. Nilipomaliza nikajiandaa sasa haraka, nikatoka mpaka mapokezi, nikakutana na Jane. Basi ndo tukatoka sasa, maana Jane naye aliniambia ndo anamalizia zamu yake. Basi akanichukua akanipeleka sehemu moja hivi inaitwa Iyunga. Ipo ndani ndani kidogo na mjini, ila boda ni 1500 mpaka huko kuendelea huko. Basi bwana akanipeleka mpaka anapoishi yeye. Ilikuwa ni nyumba kubwa na nzuri tu, japo sio nzuri sana, ila kwa huo muda niliona nzuri, maana niliona nikijifanya hapa matanuzi pesa zitanikatikia na pa kwanza itakuwa nini? Itakuwa ni shida. So Jane akanikaribisha pale, akaniambia hapa ndo nyumbani Zara, ngoja nimstue mama mwenye nyumba, maana chumba ndo hiki, ila fungua nayo yeye, na mimi chumba changu ni hiki hapa. Msikilizaji, yani chumba chake na hicho kisicho na mtu vilikuwa vinatazamana, ila vinashare corridor. Basi Jane akamuita mama mwenye nyumba. Yule mama akaja na funguo. Hapo Jane akanitambulisha kwa huyu mama kuwa mie ni rafiki yake. Kumbe ndo kwanza tumekutana jana. Basi yule mama akanifungulia kile chumba, nikakiona, wala hakikuwa na shida, na chini kulikuwa na tiles kabisa, ila juu hakuweka gypsum, ila nilipapenda. Nikasema mama, mimi nataka kulipia hapa. Huyu mama akaniambia ni sawa, na akapokea kuanzia, yani anapokea kodi kuanzia miezi 5. Sasa mimi sikutaka shida pale pale, nikalipia kodi ya mwaka mmoja. Basi yule mama akanikabidhi funguo. Jana akaniambia vipi, unahamia leo nikusaidie kudeki hapa ama? Nikasema natamani iwe hivyo Jane, ila najisikia vibaya na sina chochote cha ndani, si nimekueleza ndo kwanza naanza maisha huku. Jane akasema wewe wala usikonde shoga yangu, mimi nitakufanyia kazi zote, maana naona kweli hali yako hairuhusu. Na hii nadhani tu chukulia huu muda kuweza kupumzika. Nikasema sawa. Msikilizaji bwana, nilikuwa nimevaa kanguo fulani hivi kamechora katumbo kidogo. So Jane akaona tumbo langu vizuri kabisa na alielewa kuwa mimi ni nani, ni mjamzito. Basi nikamwambia sawa Jane, nitakulipa 20,000 tena, nifanyie tu hivyo, ila nataka ununulie na baadhi ya vitu. Akaniambia unataka kipi? Nikasema nataka godoro, mashuka, mapazia. Jane akaniambia sawa, wala usikonde shoga yangu. Basi kweli nilimwamini tu Jane, nikampa pesa kama 400,000, mie nikabaki pale. Tena akanikaribisha kwake, nikalala zangu mie, yeye akaenda mjini. Yaani hii hali ilikuwa inapenda nilale. Kwa hiyo mie nikajilalia zangu tu. Mpaka jioni saa 12 ndo Jane ananiamsha, akaniambia njoo ukione chumba chako. Basi nikaingia nikapaona, wow. I say, alikuwa kasharudi kutoka mjini na kasha ninunulia kila kitu na kanipangia ndani. Niliona kuna nifaa tu, na hapo ndo maisha mdogo mdogo yataanzia. Basi Jane akapika kwake viazi vya rosti na tukala kwa pamoja, na alinielekeza kila kitu juu ya mazingira ya pale, na kikweli mimi niliyapenda, wala hakukuwa na shida kabisa pale. Nilipoona papo sawa tu. Basi baada ya kula kwa Jane nilienda kuoga, ila choo ni cha nje, ila wala sio kubaya. Na wapangaji tulikuwa watatu tu na mama wa nyumba, yani wala sikuona shida. Basi nilipotoka kuoga moja kwa moja nikaenda chumbani kwangu, nikajitupa kitandani, nikavuta shuka langu, maana Mbeya kuna baridi. Nikalala zangu mie, usingizi mzito. Yaani naweza nikalala mchana kidogo tu, ila usiku sasa Nikalala mno. Ndio nilikuwa hivyo. Basi asubuhi na mapema mimi na Janet tulienda katika ile lodge, nilichukua vitu vyangu vilivyobakia pale na tulipotoka pale tukarudi mjini. Nikanunua nguo mbili tatu za kushindia na vyombo vyangu na vitu vya muhimu na nikasajili laini, kisha tukarudi nyumbani. Basi hapo ndo maisha Mbeya yakaanza, msikilizaji. Kiukweli mimi sikuwa ni mtu wa story na watu wengine sikuwa ni mtu wa kuzoeana nao mapema zaidi ya Janet. Tena Janet mwenyewe sio sana, maana muda mwingi anakuwa kazini, so mimi nalala tu ndani kwangu. Nikitoka kidogo basi ni sokoni, nikirudi nakuwa ndani kwangu tu, napika, nakula, nalala. Nilikuwa natumia pesa kwa makini sana, maana sikuwa na biashara ambayo ilikuwa inaniingizia pesa, ila pesa ilikuwa inatumika tu. So nikawa makini mno kwa siku, ili nijue kabisa ni kwamba kwa siku natumia kiasi gani. So nilihakikisha kwamba nisizidishe 5,000 kwa matumizi. Hayo ndio akawa maisha yangu. Na ile kata mwezi mmoja mimi kwanza hata huo mwezi mmoja ulivyokata, Damanda hata nilikuwa sijampigia na wala sijampigia Marco kabisa. Nilihitaji kutulia mno. Kumbuka wao ndo waliniambia niwatafute. Hapo sasa mimi nishazoea Mbeya sasa. Nilizoea mazingira, nilizoea na hali ya hewa na vyote nivikubali tu. Na mimba yangu ikawa ipo poa tu. Nilikuwa natamani sana kuongea na dada Amanda, maana nilijua huko aliko na yeye atakuwa na mashaka sana juu yangu, ila nilisema hapana, siwezi kumtafuta mapema hivi. Nikasema nitamtafuta lakini bado. Basi nikawa busy na maisha yangu na niliacha kulia sasa, na nilikubaliana na kila kitu kuwa yaliyotokea ni yameshatokea tu. Kwa sasa napambana na maisha yangu na naangalia mbele tu. Yaani haya mazingira mapya ni kama alinifanya niwe sawa na nisahau yaliyopita kabisa, na alinifanya ni focus na mimba yangu tu. Basi siku hiyo bwana Jane alirudi nyumbani mapema, akanikuta napika ndizi. Akaniambia, shoga yangu, bora tu hata unapika maana nina njaa sana. Basi nikacheka, kisha nikasema wala hata usijali, ngoja chakula kiive tule kwa pamoja. Jane akaniambia poa. Kisha yeye akaingia ndani kwake. Na baada ya muda akatoka na chakula kikiwa kishaiva. Basi tukaingia ndani kwangu, nikapakua, nikaweka kwenye sahani. Basi tulivyomaliza kula, Jane akaniuliza, hivi babu wa huu ujauzito uko wapi? Nikasema, Jane bwana, maswali yako. Jane akasema, no, mimi nataka tu kujua, naona nipo mwenyewe tu na sioni hata dalili za kwamba ni maybe baba hiyo mimba hata siku moja hata labda atakutafuta, ni sioni kabisa. Nikasema, Jane, mwanaume aliyenitia hii mimba amefariki. Na ndio maana ni mama Tabora, na nimeona nikikaa kule ninakuwa kama namkumbuka sana. Na ndio maana nimeamua kuja kuanza upya huko. Jane akaniambia, oh, du, pole sana jamani, pole. Nikasema nishapoa Jane, mpaka sasa naongea hivi kawaida. Nashukuru ni Mungu tu kanisaidia. Maana mimi nilikuwa ni mtu wa kulialia kila siku katika maisha yangu. So at least tangu nimekuja huku Mbeya najiona nipo sawa tu. Jane akaniambia, ya, unajua kuna muda kubadilisha mazingira ni kitu kizuri sana. Na inasaidia mno. Nikasema ya, ni hivyo. Basi Jane akaniuliza sasa kama nilishaanza kliniki. Nikasema kliniki hapana, na sielewi lolote kuhusu kliniki. Jane akaniambia, du, shoga yangu, naona tumbo kubwa, eh? Alafu kweli hujaanza kliniki kweli jamani? Kwani hii si ndio mimba yako ya kwanza ama? Nikasema ndio, ndio ya kwanza, kwa sielewi lolote. Jane akaniambia, basi inabidi uanze kliniki shoga yangu ili kujua maendeleo ya mtoto wako kipenzi. Nikasema sawa basi nitaanza kesho. Jane akaniambia, sawa, kama ni kesho mimi nitakupeleka. Nikasema sawa. Basi tukaendelea kupiga stori zetu pale, na kesho yake asubuhi mimi na Jane tuliamkia hospitali. Basi nikapokelewa, ila manesi walinichamba sana maana nilichelewa kuanza kliniki na mimba ilishafika miezi 5 na nusu. Sasa fikiria matusi ya manesi hapo. Ila mimi hata sikuwajibu maana mimi sikuwa najua kama kuna mambo ya kliniki. Basi wakaniandikisha pale, na kwenye kuandika jina la baba mie niliandika Maven. Basi nilifanyia ultrasound na daktari aliniambia kwamba unatakiwa uwe unakuja kliniki mara kwa mara, na kadi lako nimekuandikia tarehe ya kuja tena. Kwa hiyo hakikisha unakuja, maana wewe tumboni una watoto wawili. So tunatakiwa tuwe makini sana kuhakikisha kwamba unawapata wawili wote. Nyie, moyo wangu ulishtuka, uliwaka kwa furaha. Nikasema dokta, wawili? Dokta akaniambia, si unaona hata kujua hujui kama una watoto mapacha bana, mpaka mimba inafika miezi 5. Huu ni uzembe bana, unatakiwa kuja kliniki kwa wakati, umesikia? Nikasema sawa. Msikilizaji, nifurahi sana.
Nitoka pale na raha mno, mpaka jana aliniuliza mbona nimefurahi sana jamani, nikamwambia jane, nidhani na mtoto mmoja, kumbe Mungu amenipa wawili, nina mapacha jamani. Nifurahi sana, hata jana alifurahi na alinipongeza sana. Nikamuuliza kwani wewe una mtoto? Jana akaniambia ya, mimi ninaye mtoto mmoja ila yupo na babake Iringa, maana tulitengana, so naelewa kila kitu kuhusu uzazi. Nikasema basi sawa bwana. Basi akanishauri mambo mengi kuhusu uzazi. Hapo mimi simu ninayo na naitumia, ila sikuwa napokea usumbufu wote ule kwa sababu sina namba mpya. So sikuwa nasumbuliwa na yeyote yule wa nyumbani Tabora. Na bado sikutaka kuongea na dada Amanda, maana naogopa isije kuwa labda kapokonywa simu na baba. Nikaanza kupata pelika pelika nini, nikaona mpaka mambo yapoe ndo nitamtafuta dada Amanda. Basi shoga yenu ile kujua kwamba nina mapacha, raha iliongezeka sana. Muda wote nikiwa ndani nimeshika tu tumbo langu, na wao walivyo na sifa wakiona sasa nimeshika tu, mmoja anachezesha huku, mwingine anachezesha huku. Yaani nikawa nawasikia vizuri namna wanavyocheza. Basi bwana, nilikuwa na amani sana. Huku Mbeya nilikuwa na amani sana. Nikawa nahudhuria sana kliniki tena kwa wakati, na nikawa naambiwa watoto wangu hapo vizuri kabisa, hakuna shida yote. Hapo sasa Jane akaniambia ninunue vifaa vya kujifungulia, na nilishaandikiwa na manesi vifaa vya kununua. Basi kweli nikanunua, nikaweka ndani. Mimi mpaka muda huo ndani nilikuwa na milioni 3 kama na 500,000 hivi. Nilikuwa natumia pesa vizuri mno. Tena nilikuwa makini haswa, maana bado sikuwa naelewa nikishajifungua nafanya nini cha kuniingizia pesa. So niliona niwe makini na nijifungue kwanza, alafu mambo mengine ndo atafanyaje yataendelea. Basi bwana, nilipambana mpaka mimba yangu ikafikisha miezi 9. Hapo nishachoka kweli kweli. Nakumbuka zilibaki kama wiki 2 nikaribie makadirio yangu ya kujifungua. Nikaanza kuumwaumwa, yani mgongo ulikuwa unauma sana. Jana ndo akanipeleka hospitali kuangalia shida nini. Nilipopimwa tu daktari akaniambia maji yamewakaukia tumboni watoto, yani yamebaki madogo sana. So natakiwa kufanyia operation na ni jambo ambalo linatakiwa kufanyika haraka sana ili kuokoa watoto wangu. Kwa mimi nikakubali. Nilienda bila kufikiria kuwa nitachanwa. Ila ndo ilitokea hivyo na nilikubali kila kitu ili kuokoa wanangu. Maana niliambiwa maji yakiisha yote watoto watakufa na mimi naweza nikafa. Basi kweli shoga yenu nikafanyia operation bila kutarajia. Nyie nilipata pacha wa kike na wa kiume. Nilifurahi sana sana tu. Japo sikuwa sawa, ila nilipoambiwa umejifungua salama na wanangu wote wapo salama, oh, nilipata amani. Basi nikashonwa na niliachwa nipumzike kwa masaa 6, kisha ndo dokta akaniletea wanangu. Jamani, aka ka kiume sasa. Yeah, ni sura ya Mevin kabisa. Kila kitu cha babake. Mpaka dokta akawa sasa anacheka eti ananionyesha mdudu wa mwanangu, ananiambia kwamba babake ndo yupo hivi ama maana huyu du atakuwa na balaa huyu. Basi dokta anasema hivyo na mimi nikawa nacheka tu. Maana huyu mtoto huyo. Na huyu wa kike ndo nilijizaa kabisa. Kwanza huyu wa kike ndo alikuwa kurwa, alafu aka ka kiume ndo Doto. Basi huyu wa kike ni mkali, analia kwa hasira sana, sio kama mwenzake. Nikajua chuma kimerithi tabia zangu walai. Mapema nishakiona. Basi niliwashika wanangu ila bado sikuwa sawa. Dokta akawalaza kwenye maziwa yangu ili sasa waweze kunyonya, na nilipata bahati maziwa yangu hayakusumbua. Yani yalivyoanza kuvuta tu, ile hajachukua muda yakawa yanatoka, japo sio mengi ila yakawa yanatoka toka. Basi dokta akanipatia hongera, kisha akaniambia kwamba huyu wa kike anaonekana ni mkali sana, atakusumbua mno, ila huyu mshikaji hana noma kabisa, labda kama atabadilika siku za mbeleni, kwa sababu hata alio ovyo ovyo. Nikasema nashukuru dokta kwa kunisaidia mpaka nikajifungua salama. Yule dokta akasema kwamba no, sisi ndo kazi zetu, wewe utakaa hapa siku 3 tukuangalia ukiendelea vizuri, na ukiendelea vizuri basi tutakuruhusu. Umesikia mama wawili? Nikasema sawa. Basi kweli nikaa pale hospitalini siku 3 na nilikuwa sawa tu. Basi nikaruhusiwa kurudi nyumbani na mapacha wangu. Nyumba ilichangamka mno. Jamani, huyu wa kike ni analia, ni mkali. Yaani akilala mpaka yani nashukuru. Alafu wa kiume akilia ni njaa au amejisaidia, hakapendi mkojo sana kaka kiume. Ila huyu wa kike hana sababu ya akiwa macho analia tu muda wote, akiwa amelala ndio unasema alhamdulillah. Nabembeleza mpaka mama wa nyumba anakuja kunisaidia yani.
Kama wakati huo labda Jane hayupo. Ila nilipambana sana mwenzenu na wanangu hawa. Na majina nikawapa. Wa kiume nilimuita Alvin na wa kike nikamuita Elvina. Basi kulea kukaanzia hapo. Kiukweli nilijua nini maana ya mama. Nyie, acheni kabisa. Nilisimama, I say, nilisimama kama mama. Nilipambana mno kwa ajili ya wanangu mpaka watoto wakafikisha miezi 3, hapo wanakaa kabisa. Ila kila nikimwangalia huyu Alvin, I say, mpaka chozi linanitoka. Yaani kila kitu ni babake. Kila kitu. Yaani mimi nilihisi kabisa Alvin atakuja kuwa mpole, maana sio msumbufu sana. Kwanza anapenda zake kulala tu. Ila Alvina anapenda mikononi muda wote. Anapenda yani mcheze mpaka usiku saa 8. Yeye anataka mcheze tu. Mwenzio kalala hana hata habari, ila yeye sasa nakuwa nahangaika naye. Nikajua hizi tabia za kishenzi za Alvina ni za kwangu. Kwa hiyo bwana, maisha yaliendelea, nilipambana na wanangu mpaka wakafikisha miezi 7. Hapo wanatamba kabisa. Ila Alvin ni kama yani kwanza hata kutambaa hapendi. Mpaka naanza kumwekea vitu afate, ila bado anajivuta tu. Ila shoga yenu sasa mpaka nakerekwa. Maana yani nikamzuka tu yani. Ndani hayupo, anatoka nje kwenye udongo huko. Alafu yani si mnajua sasa dongo tena la Mbeya. Ehe, basi anatibuka maana anachafuka mno na hapendi kukaa ndani. Yaani michezo yake ni ya nje tu. Ndio anapenda sana kukaa nje. Basi ananiuzi. Nikimzuia ni analia. Yaani mpaka atakuja mama mwenye nyumba kumchukua, anatoka na nje. Hapo sasa ndo anapenda. Na akifika nje sasa anapenda yani kuwekwa chini hata mbaye. Ila Alvina jamani basi. Ila Alvin hana shida mwanangu. Siku nikimuona analia basi nahisi kabisa anaumwa. Alafu nipata bahati mbaya alipata ngiri bwana. Basi kuna siku inambana sana nampeleka hospitali. Hiyo siku ndo atalia mno. Ila ni mtoto mpole mno. Ila Alvina jamani, nilikuwa nakoma. Muda mwingine ananichangamsha hivyo. Basi siku hiyo bwana nilimkumbuka sana Damanda. Nilimkumbuka pia Marco yule shemeji yangu. Hii siku nikasema ngoja niwasalimie. Hapo ni mwaka sasa, ni mwaka na point hivi tangu niondoke nyumbani. Na sikuwa nimewasiliana nao kwa vyovyote vile. Basi shoga yenu nikaanza kutafuta karatasi cha namba za Marco, wapi? Sielewi hata nilikiweka wapi. Nikajua basi ni muda umepita sana, kwa hiyo hata sielewi nimekitupia wapi. Maana niliweka chini ya begi langu la nguo, ila hii siku nilitafuta sana wala hata sikuweza kukiona hicho karatasi. Nikaona hapa sasa ile namba Damanda ninayo kichwani. Nikaweka kwenye simu kisha nikaipiga ile namba. Ikawa inaita. Nikawa sasa nangoja kwa hamu sana Damanda apokee. Nilitulia ila simu wala haikupokelewa. Nikapiga kama mara 3 hivi, hakupokea. Basi nikaacha tu, nikaendelea mambo yangu. Basi nikaogesha wanangu maana ilikuwa ni jioni. Hapo ndo kwenye uwanja sawa Alvin sasa. Mwanangu Alvin anapenda sana maji sana. Ila Alvina we anaoga analia mpaka anamaliza. Tena yani akikuamlia anaweza akanya mule mle kwenye beseni la maji. Yaani katoto nsijikana mambo ya ajabu sana. Basi nakuwa na mind ile kinoma noma, namwangalia kwa hasira. Mwenzangu ananichekea kweli kweli. Mpaka anatoa sauti. Basi najikuta yani hasira zinayeyuka tu, nacheka tu. Nakiangalia na achana nacho. Maana kuna muda anaona ni kama kananifanyia kusudi. Yaani Alvina basi tu. Basi baada ya kumaliza kuogesha wanangu nikawavalisha Alvin, nikamweka kitandani. Yeye wala hatazingue, na akitoka kuoga huwa anapenda kucheza mwenyewe. Shoga yenu nika mpakata ili sasa asisumbue. Nikampa nyonyo akawa ananyonya. Basi nikasikia simu yangu inaita. Nyie, sasa alikuwa Damanda ndo ananipigia. Nilifurahi mno. Na haraka nikapokea simu. Kwa furaha nikaita dada. Ni kweli alikuwa ni Damanda. Akaniambia Zara, jamani Zara wangu, umenipa mashaka sana mwenzio mpaka nichanganyikiwa. Mbona umepita muda sana tu hujanitafuta? Nikasema no dada, mimi nilitaka haya mambo kwanza atulie kabisa ndo nikupigie. Amanda akaniambia, kwanza mniambie umefanikiwa kujifungua? Nikasema ya dada, na watoto wawili mapacha, mmoja ni wa kiume anaitwa Alvin na mwingine wa kike anaitwa Alvina. Damanda akasema wow, ese hongera sana Zara, wewe ni mpambanaji mzuri sana ese, hongera sana. Basi Damanda kaniambia pia kwamba afu shoga yangu, I say nilipigwa nusu nife, eti niseme umetorokea wapi. Nashukuru hata yani sikuwa najua umeenda wapi. Ila Zara baba yako, ai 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 ai. I say. Kakumisi sana ise. Unajua kuondoka hapa nyumbani yani ni umezingua yani, kumbuka pia ulikuwa unatafutiwa chuo eh. Ehe, kwa hiyo ila mamako yeye wala hana hata wala yani hana hata pressure. Ila mzee tu ndo alikuwa amekasirika kwa sababu alikuwa ameshaanza process za chuo nini. Sasa chukulia kutoroka, lakini pia bado chuo tena ndo hivyo. Kwa hiyo yani mzee alikasirika sana. Nikasema Damanda, mimi naona tu kama sina mama tu. Kikweli nilipofikia yani kama ningekuwa naweza kubadilisha mama basi ningebadilisha tu. Ila sina jinsi, maana Kendi ndo mama yangu, kwa hiyo acha tu nibaki kushukuru tu hivyo. Damanda akasema naelewa sana unavyojisikia shoga yangu, naelewa. Ila kwa sasa ni balaa limeshaisha yani. Kile kipindi cha kwanza yani mpaka babako alinipokonya simu unajua. Alikaa nayo miezi miwili akihisi kwamba utapiga. Yaani wewe Zara acha tu. Ila kwa sasa nipo okay. Ila mzee wako yani alinipiga mno mpaka pesa yani wakahisi nimeiba mimi. Ila ameshaisha Zara. Kwanza niambie uko wapi kwanza? Nikasema dada, mimi nipo Mbeya, ndio napambana huku. Nipo tu huku nimepanga, sina kazi, bado napambana na watoto. Ila wakisogea kafika hata mwaka hivi nitatafuta cha kufanya. Damanda akaniambia, du, kwa hiyo wewe pesa unayo kweli? Nikasema imebakia milioni 1.5. Nilikuwa natumia vizuri mno, ila kwa sasa unajua tena na watoto, kwa hiyo mahitaji yao ni mengi. Na sasa hivi yani huyu mtoto wa kiume ndo alikuwa ananisumbua sana kuumwa. Si mnajua tena watoto wa kiume, ila huyu wa kike wala ni viusumbufu tu mdogo mdogo. Kwa hiyo ndio hivyo yani. Basi Damanda akaniambia kwamba usijali, kesho nakutumia pesa, nina kama 300,000 nitakuongezea. Nikasema nitashukuru sana dada. Akasema wala usijali, wewe ni shoga yangu kabisa na leo na raha sana kusikia. Nikasema hata mimi dada. Basi Damanda akaniambia kwamba lakini Zara, hebu naomba ulee hao watoto wako vizuri sana, ili siku ukiwaleta hata kwa bibi yao mzaa baba, yani aone kweli yani walifanya makosa sana kukuharibia future yako. Na hapa unajua Zara, mimi na masikitiko, yani kila nikikumbuka juu aliyotokea. Nikamuuliza Damanda kwa nini? Damanda akaniambia zamani Mama Mevin alikuwa anakuja hapa kila siku analia, anasema anajua kabisa kuwa mwanae kauliwa na baba yako. Alikuwa anasumbua sana kama wiki. Basi mpaka baba yako akampeleka polisi, ndo sikumuona tena yule mama. Na hisi wameenda kumziba mdomo juu ya haki ya mwanae. Alikuwa akija hapa na analia mno mpaka mimi mwenyewe sasa nilikuwa naona huruma. Kikweli yani basi tu. Msikilizaji, hapa Damanda alikuwa anamaanisha kwamba yani yule mama yake Mevin alikuwa anakuja nyumbani akiamini kwamba mzee wangu ndo kamuua. Kwa mimi baada ya kujua hilo mpaka machozi yakanitoka. Mnajua huu muda na mimi nilishauona umama. Nilishajua umama upoje. So niliweza kuelewa ni maumivu gani yule mama anayapitia juu ya mtoto wake. Yaani ni mtu, sasa nikuelezee vipi? Kwa mfano yani mimi mtu akimshika mtoto wangu tu vibaya, nikahisi anaumia, we mimi ndo naumia hatari. Nitafoka kabisa kwamba mshike vizuri mwanangu anaumia. So nilijua yule mama anaumia sana. Na mbaya zaidi Mevin ndo alikuwa kila kitu kwenye familia. Nikasema Damanda, achana na hizo habari, zitatesa sana moyo wangu. Damanda akaniambia sawa bwana. Ehe, niambia wanao wamefanana nani? Basi nilianza kucheka nikasema dada bwana, yani huyu wa kiume ni baba yake mtupu. Amefanana naye sana, ila huyu wa kike ni ana tabia zangu, kafanana sana na mimi. Basi Damanda alicheka akasema we I say kweli? Nikasema ndio. Basi Damanda akaniambia kwamba okay, basi nitumie picha zao. Na kweli nilikata simu kisha nikamtumia picha zao. Basi Damanda alipomaliza kuangalia picha zao akanipigia simu akaniambia ese, huyu mtoto wa kiume bonge moja la sharobalo ese, kama marehemu baba yake. Basi mimi nilibaki kucheka tu. Damanda akaniambia kwamba yani mama yako unajua ni mchafu sana ujue. Yaani hana aibu, yani kamponze bure kijana wa watu. Huwezi kuamini Zara, mama yako yani kwa sasa anatembea na shirima. Msikilizaji nishtuka. Yani mama atembea na shirima? Maana shirima ndio mfanyakazi wa getini.
Nikasema jamani, huyo Shilima na yeye kwani anataka kufa, si ndio? Eh? Alafu mama kwa nini anajiendekeza sana? Mbona anapenda sana watoto wadogo? Eh? Msikilizaji, huyo Shilima ni ana kama miaka 27. Damanda akaniambia kwamba ndo nishamwambia Shilima, nimwambia atauliwa. Hivyo anataka kuacha kazi akimbie. Maana siku hiyo bwana nilikuta wanafanya mapenzi sebuleni eti. Yaani mama yako hana adabu kabisa. Yaani sielewi, yaani jamani mama yako Zara ni sijui ni msomi wa aina gani tu jamani. Maana anafanya mambo ya kishenzi mno mpaka naona aibu. Nikasema dada please, mimi sitaki tumzungumzie huyo mtu. Kwanza ndo amesababisha kila kitu na ndo chanzo cha mapito yangu. Naomba tu tuachane naye. Damanda akaniambia sawa. Basi kweli tukaanza kuongelea mambo mengine kabisa. Ase tuliongea sana hii siku. Unajua kuna ile hamu ya kutokuongea na mtu wako wa karibu kwa muda mrefu. Alafu siku mje muongee basi story zote zilikuwa hapa. Tuliongea kweli kweli. Yaani sana mpaka wanangu walilala. Sisi tulikuwa tunaongea tu mpaka saa 5 hivi nikamwambia kwamba nataka kula, akanambia sawa. Na kweli nilikula. Na kwa sasa I say shogenu mimi siringi nakula sana kwa sababu najua muda wote nanyonyesha. Na Alvin huyu wa kiume ndo ananyonya sana. Alvina yeye si ni kwa sababu michezo mingi, kwa hiyo ziwa alikumbuki sana. Ila huyu wa kiume ndo balaa. Na usiku analala kwenye ziwa. Yaani kila mtoto alikuwa na changamoto yake. Alvina ni akilala kachoka. Ana michezo mingi sana mchana na ni mtundu sana. Anatambaa kutwa nzima. Basi usiku analala ni hana hata habari. Ila huyu sasa wa kiume nalala naye kifuani ananyonya tu maziwa. Basi siku bwana niliongea na dada mpaka saa 8 usiku. Maana nilivyomaliza kula nilimpigia tena. Ase tuliongea mengi sana na nakumbuka aliniuliza unarudi lini nyumbani, ila nimwambia kwamba mimi kwa sasa sitamani tena kurudi nyumbani. Natamani kupambana na maisha yangu tu na wanangu. Na ilikuwa hivyo, mimi sikutaka kurudi nyumbani msikilizaji. Kwanza adui yangu namba 1 yupo pale pale. Mimi naenda kukaa pale ni kufanya nini sasa? Hapana, sikuwa nataka hilo kabisa. Nilitamani nijitegemee kabisa. Basi bwana, kuanzia hapo ndo mawasiliano wa mimi na Damanda yakarudi. Ila sasa Damanda aliniambia ni marufuku kunipigia. Yaani mimi sitakiwi kumpigia Damanda. Itakuwa yeye ndo anayenipigia mimi. Basi akipiga anapiga mpaka video call kwamba anataka kuona wanangu, namuoneshea hadi anasikia raha kweli kweli mwenyewe. Nakumbuka ulipita kama mwezi hivi. Mimi na Damanda tukawa tunawasiliana vizuri tu. Hiyo siku bwana ilikuwa ni asubuhi sana. Damanda akawa amenipigia, mimi nikapokea, maana nilikuwa hapo sasa nimeshaamka na nahangaika tu na watoto wangu. So baada ya kupokea, kwanza nilishangaa hata Damanda haongei. Nikahisi mtandao, labda ndio maana hajanisikia. Nikasema tena halo. He? Sina msikia babangu ndo anaongea. Akaniambia, kwa hiyo wewe na Amanda mnatuona sisi wapumbavu sana, si ndio? Zara, umeondoka nyumbani kwa mwaka mmoja. Unafanya umaraya tu huko ulipo, si ndio? Yaani unakimbia shule kwa ajili ya mambo ya kipumbavu Zara, si ndio? Hivi unajua mimi babako nakutegemea? Sasa nakupa siku moja tu. Tena hii siku ya leo, kesho nataka urudi nyumbani haraka sana. Nataka urudi nyumbani haraka sana. Sitaki uje na, yani nataka uje wewe kama wewe. Sitaki uje na hao vifaranga vyako. Vifaranga vya Firauni. Sitaki kabisa. Nataka ukasome, unanielewa mjinga? Nikasema baba, mimi kwa sasa kwanza sitaki kusoma. Umeelewa eh? Mimi yani kusoma sitaki. Nataka kupambana tu na hao vifaranga vya Firauni. Maana kwa sasa hawa ndio kila kitu kwangu. Baba akaniambia, oh, unahisi una akili sana, si ndio? Unajifanya ni mjeuri sana, si ndio eh? Sasa nitakuonyesha mjinga wewe. Baada ya baba kuongea akakata simu. Nikajua Damanda alipokonywa simu. Na hapa ndio mambo ameshakucha. Kiukweli huyu mzee mimi alinitibua mpaka akaniharibia siku yangu kwa maneno yake machafu. Mimi sikupenda kabisa maneno yake kiukweli. Kwa hiyo alinitibua mno. Yaani ana chuki na marehemu mpaka kesho. Mtu kashakufa, tena amemuua mwenyewe, ila bado. Hasa kama hawataki watoto wangu, mimi namuelewaje? Nikaona ananichanganya tu huyu. Ai. Basi bwana, nakumbuka zilipita kama siku 3. Mimi sikumpigia tena Damanda na wala Damanda hakunipigia mimi kabisa. Ikawa hivyo. Basi bwana, nakumbuka siku hiyo niliwahi kuamka sana, maana nilikuwa napeleka watoto kliniki. Nikajiandaa na nikaandaa na wanangu, nikamwaga jane pale, kisha huyo Nikasepa zangu. Si mnajua tena mambo ya hospitali, so nikadelay kidogo. Na mimi sasa nivyo na watoto wawili ndo kabisa, na hospitali zenyewe za serikali. Kwa hiyo kwanza hapo ngoja niwachekeshe. Eti Alvin alikuwa akichomwa sindano ni analia mno. Yaani analia jamani. Ila huyu sasa mwenzake wa kike ni anakaza kama mwanaume. Ali mpaka daktari akacheka. Ila huyu wa kiume ni muoga, analia sana jamani, kama sio mwanaume. Basi bwana, bibie mie nilivyomaliza pale kila kitu, nikaanza safari ya kuelekea nyumbani taratibu. Nikiwa nimewabeba wanangu, mmoja mbele mwingine nyuma. Tena Alvin ndo alikuwa yuko mbele maana alikuwa anataka kuniona. Alvina yeye ni nyuma tu, anaimba imba tu. Yaani ana kelele sana. Sasa bwana, nikiwa njiani naelekea kwangu, kwa mbali sana nikamwona babangu mzazi. Ni anaongea na mtu. Aisee, nilisimama kwanza. Maana niliona ni ana gari kapaki kwa pembeni, ila anaongea na yule mtu ni kama anaomba kuelekezwa sehemu. Mimi namjua sana babangu. So nilivyomuona tu wala hata sikuwa nimemfananisha. Nilijua kabisa yule ni babangu na huku Mbeya itakuwa kaja kunitafuta mimi. Maana kipindi naongea na Damanda nilimuelekeza mpaka ninapokaa. Nikajua Damanda kashapigwa huko, kasema mimi nipo wapi. Nilivyomuona babangu maeneo ya pale, sio siri, niliogopa sana. Sana tu. Na muda huo sasa naona namba ngeni inaita kwenye simu yangu. Nikaogopa mpaka kupokea ile namba. Nikana iangalia kwanza. Huku najishauri niipokee ile simu ama niiache. Ila nikapokea ile namba. Alikuwa ni Damanda. Aliniambia, Zara, kimbia hapo Mbeya, hakuna usalama tena, kimbia. Nikasema mbona sielewi. Damanda akaniambia baba yako jana kaja huko kukutafuta na kanipiga sana Zara. Mimi nimemuelezea tu, na hata kazi hapa nahisi nafukuzwa. Ila baba yako hana nia nzuri ya kuja huko, maana amekuja kuwazuru wanao na kukuchukua wewe kukurudisha huko. Kimbia Zara, utawaponza wanao. Aisee msikilizaji, mimi sikupaniki. Nikakata kwanza simu ya dada. Kisha nilijibana kwanza sehemu ambayo niliona kabisa baba hawezi kuniona. Na niliona baba pale kashaelekezwa na anaelekea maeneo ya nyumbani kwangu. Mimi chapu nikampigia Jane. Nikamwambia Jane, nisikilize. Naomba ingia chumbani kwangu chapu, niletee begi la blue hilo na kusubiri hapa kwa Minde. Fanya haraka sana. Na ukija, yani akija hapo mtu sema hunijui na usimuonyeshe chumba changu. Niletee chapu hilo begi. Jane akanambia sawa, la hakuna shida. Basi nilitaka hilo begi maana lilikuwa na pesa kama milioni 1 hivi 200,000. Na kwa simu nilikuwa na kama 400,000 ambayo alinitumia Damanda, si unakumbuka eh? Ehe. So sikutaka kuondoka bila pesa. Nitaenda kuishi vipi huko niendako na watoto? So mimi sikutaka nguo maana mambo yangekuwa mengi. So nitaka begi tu la nguo. Basi nikaa kama dakika 5 tu, Jana akafika pale na ile begi. Na hata Jana hakuwa anajua kabisa kama nina pesa katika lile begi. Jana akanipatia ile begi, kisha akaniambia, we Zara, mbona kuna mzee kaja nyumbani na gari anakuulizia? Nikasema sikia, yule ni baba yangu, ila kwa sasa hatuelewani na hana nia nzuri na mimi. Sasa cha kufanya hapa mimi nasepa. Nitaongea tu na wewe kwa simu, kile chumba utakirudisha kwa mwenye nyumba na vitu vyangu vyote chukua. Basi mimi sikutaka tena kuongea zaidi na Jenny, maana niliona kama ana mshangao na anataka kujua zaidi. Wakati mimi kwa muda huu sikuwa na muda. Niliangalia tu kwenye begi kama kuna pesa, kweli nizikuta. Chapu nikavuta boda. Nikamwambia boda nipeleke stendi ya mbele pale, maana sikutaka kwenda stendi kuu. Nilihisi kama baba atakuja vile. Basi kweli ile nafika pale stendi nakutana gari ya Morogoro. So chap chap pale mimi nilipanda, yani acheni, sasa sikujiuliza. Nilipata tu safari ya kustukizwa tu. Basi nilipopanda tu kwenye hilo gari, nikatoa laini yangu nikavunja nikatupa nje. Hapo nilisema yani simtafuti mtu yoyote mpaka wanangu wakue kwanza. Basi safari ya Morogoro ikaanza. Ila niliwaza nikifika Moro nitaenda wapi? Nikawaza ngoja nitaenda Arusha. Yaani mkoa niliosoma ndo nikaone, nikajaribu maisha huko. Maana da, nakumbuka nilipanda basi saa 8 mchana mpaka saa 4 usiku hivi nikafika Morogoro, nipo hoi na watoto. Sasa huyu mtoto wa kiume alikuwa ndo analia sana, muoga wa sindano. Naona alikuwa anaumia mapaja. Yaani huyu mwanaume mzima ila muoga. Ila nilipambana naye. Basi pale Morogoro nilitafuta kwanza lodge nipumzike, maana hata mimi nilikuwa nimechoka sana na sikuwa sawa. Yaani pressure ni kama ilinipanda hivi. Yote ni kwa sababu ya kumuona baba. Basi nakumbuka tuilala hapo mpaka siku ya kesho yake, Na kesho yake niliamkia stendi na wanangu, na gari ya kwanza ya Arusha ndio tulipanda, na safari ya Arusha ikaanza, na mpaka mchana saa 8 hivi mimi nikaa nimeingia Arusha na wanangu. I say, yani naenda kuanza upya. Na huku napo sikuwa naelewa sasa, maana nilikuwa nasoma tu. Ila kiufupi yani sielewi maisha yanakuwaje huku. I say, nikaona hapa kazi ninayo. Mimi hapa kazi ninayo. Ila nikaona wanangu lazima niwapambanie. Maana nilikuwa namuogopa sana mzee. Hashindwi kuwaua. Baba hashindwi. Basi bwana, so nilivyofika pale Arusha nilitafuta boda na nikamuuliza lodge, ila sikutaka lodge ya karibu, maana lodge za hapa karibu jamani ni zina bei. Si mnajua Arusha ni mji wa watalii eh? Sasa wewe jichanganye. Utafute eneo la malazi hapo hapo karibu, yani baada ya wewe kushuka tu basi. We. So yule boda akanipeleka sehemu moja hivi inaitwa Mushona. Watu wa Arusha sijui mnafahamu hiyo eneo? Ete. Sasa hapo ndo nikapata chumba. Kikweli nilikuwa nimechoka mno na watoto walikuwa wanalia, ila sikuwa na jinsi. Ilinibidi nipambane, maana niliona hapa kazi ipo hapa. Leo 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 kazi ipo leo. Basi hapa loji bwana nilitulia kwanza, nikanyonyesha watoto na nikaogesha, maana pale kulikuwa kuna bomba la maji ya moto. Na baada ya hapo sasa nikahoverisha pampers na nguo zingine tu, maana nilikuwa na nguo chache za kwao. Si nilitoka kliniki, niliwabebea nguo moja moja za kubadilisha. Ndio nikawabadilisha, na vile sasa walikuwa wamechoka na pilika pilika, wakalala kabisa maskini. Nikawafunika wanangu vizuri na mabebisho yao, maana walikuwa wapo hoi bintabani. Hapo sasa ndo nikawa nawaza nafanya, yani nafanya nini mimi hapa? Mdo sasa nipo Arusha na nina pesa kama milioni 1 hivi na pointi. Nikaona hapa ngoja nitafute chumba nikapange. Nisiendelee kukaa hapa loji, pesa isije kanikatikia bure. Basi nikatoka nje, nikaongea na mhudumu, nikamuuliza kama anafahamiana na dalali yoyote anisaidie namba zake. Yule dada kweli akanipa namba, na mimi wala hata sikufanya ajizi. Nikampigia dalali muda huo huo. Basi nikaongea na yule dalali na nikamuomba nitafutie chumba cha kawaida tu. Yule dalali akakubali, akaniambia sawa. Nikamwambia kama nitapata hata leo leo mimi nipo sawa, nitalipia. Yule dalali akaniuliza unataka chumba cha shilingi ngapi? Nikasema kisizidi 25,000. Akanambia sawa, tulia basi nitakupigia. Basi mie nikanunua chakula kisha nikarudi ndani sasa. Nikaanza kula huku sasa namsikiliza yule dalali atanipigia saa ngapi? Maana sikuwa nataka kuendelea kukaa loji. Sio sawa, alafu kumbukeni nipo na watoto wadogo. So sikuwa na jinsi. Basi kweli mida ya saa 1 usiku yule dalali ndo akanipigia, aliniambia kuna chumba kimepatikana, kipo mtaa wa pande hivi, pande gani hivi? Ni cha mwanafunzi wa chuo ila anaondoka. Maana kashamaliza. So kama anataka na vitu vya huyo mwanafunzi anaweza kuniuzia. Nikasema ise, nilishukuru sana msikilizaji. Nikasema anataka shilingi ngapi mwanafunzi na ana vitu gani? Dalali akaniambia ana kitanda na godoro lake, ila sio vikubwa sana. Ana sofa moja na jiko na vyombo na matenga ya nguo. Anataka 200,000 tu. Nikasema sawa, ila mimi nina 170,000, basi achukue. Basi dalali akaniambia sawa, nitaongea naye. Na chumba kodi ni 25, ila anataka miezi 6. Nikasema sawa, nitalipia pia. Basi dalali akanambia hata sasa nikitaka nikakione na naweza kuingia, maana huyo mwanafunzi kashaondoka. So leo wala halali hapo. So mimi sikuwa na haja tena kuendelea kuhangaika kubakia loji na watoto. Nikabeba wanangu na nikatoka muda huo huo mpaka nilipoelekezwa na dalali. Nilipaona kwanza, of course hakukuwa na mambo mengi sana, ni kumepoa, ila vyumba ni vya nje tu, ila mtaa umepoa wala hauna pilika pilika. Nikapapenda na nikalipia pale pale. Na nikaongea na mwenye nyumba, maana haishi pale, na pale tupo pangaji wawili tu. Dalali aliniambia na wa pembeni ni mwanafunzi wa chuo wala hana shida. Na nikaoneshwa vyoo, choo kilikuwa ni cha nje ila ni kizuri tu, na mimi nikipenda tu. Basi nikalipia na vile vitu vya yule mwanafunzi nilipia, maana nilivipenda. Nikaona kwa kuanzia maisha sio mbaya. Kisha nikaingia na wanangu sasa. Na yule mwanafunzi alikuwa ni ana roho nzuri. Akaniachia mpaka mashuka na baadhi ya nguo zake akaniachia kabisa. Naona aliniona sipo sawa na vile sana watoto wawili wadogo na hangaika nao nini. Basi aliniachia vitu vingi kweli kweli, mpaka mapazia. Yani huyu dada bwana nilimpatia 170,000 tu na wala hata hakuwa na shida. Basi mimi nikamshukuru sana. Akanambia wala usijali, mimi kesho ndo narudi kwetu Dar. Nikasema sawa. Kisha nikaagana naye, yeye pamoja na dalali. Basi shoga yenu nikatulia sasa. Huyu mwanafunzi alikuwa ni msafi sana, yani chumba kilikuwa ni kizuri. Nikaona hapa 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 ndo nitapambana na watoto. Basi bwana, maisha ya Arusha yakaanzia hapo. Nilikuwa napambana na wanangu sana. Nilitafuta muda nikaenda mjini nikawanunulia kila kitu ambacho mtoto anatakiwa kuwa nacho, maana vingi niliacha Mbeya, japo havikuwa vya bei, ila hata vya kuanzia maisha tu. Jamani, acheni kabisa. Maisha yakaanzia hapo bwana. Na ukakata mwezi nikawa sasa nishazoea. Na hata watoto walishazoea mazingira mapya kabisa. Sasa hiki chumba cha pili hapa alikuwa anakaa mkaka tu, ila naye ni mwanafunzi wa chuo, anaitwa Killan. Basi nikazoeana naye sana huyu kaka na akawa ndio rafiki yangu. Maana si mnanijua tena mimi sipendi kuchanganyikana sana na watu. Yaani mimi nakaa ndani kwangu tu, labda mpaka arudi Killan kutoka chuo. Alafu Killan alikuwa ananiita mama mkwe, eti yeye anampenda sana Alvina na anataka kumuoa. Na anapenda mwanamke mwenye pilika pilika yani kama Alvina yani. So mimi nabaki nacheka tu. Of course kuna wanaume wengine wanavutiwa sana na wale wanawake ambao yani hawajapoa, yani wao ni eka eka. Sio kwamba wanasaliti, hapana. Yani wao sijata nikuelezee vipi yani. Yani mdoto wako wa moto, lakini si kuonyesha dharau ama kusaliti, hapana. Yani ni wamechangamka, hawajapoa. Alvina ni kama kawaida yani. Yani yeye muda wote yani mambo hoi hoi yani. Kwa hiyo ikawa huyu kaka sasa akiondoka ananipa 5,000 kwa kila siku. Ananiambia mama wawili ongeza hii, nikirudi chuo siku uniongee msosi, maana vyakula vya chuo ni bei sana. Basi namwambia tu sawa. Na nikawa nafanya hivyo, nikipika namwekea chakula chake kwenye poti kabisa, akirudi ananigongea, anachukua msosi wake, anaingia kwake. Nishamzoea. Kikweli huyu Killan ndo alikuwa ananiboost sana, maana mimi naongezea 2,000 tu tunakula. Wanangu hapo wanakula tu lishe, so hawasumbui sana. Na kwa hiyo nika ugali tu kalaini mchuzi nini ndo nawapatia. Basi hata kwenye kula Alvin hapendi mpaka ni tukabane. Ila Alvina we ni mroho mno. Yaani anatamani ale mwenyewe akiona chakula. Ni yani ni sijui kakoje, sijui hata nikaelezee vipi. So nakumbuka siku hiyo Killan wala hakuwa ameenda chuo. Ilikuwa ni weekend tu, akanambia sikia mama wawili leo na kutoa out. Pendeza sana, umesikia eh? Yani leo lunch tunaenda kula mjini. Nilicheka tu nikasema we Killan, usinichoshe mimi. Na haya mabegi yangu jamani, sasa nabebaje sasa? Killan akaniambia kwamba sikia wewe, hapa unambeba shemeji, mimi nambeba mke wangu. Tukatembee tembee kidogo eh. Umesikia? Maana unajifungia sana ndani. Sije ukajikuta umezeekea humo ndani. Alafu ni mtoto mdogo, nikikuangalia yani ni basi tu, yani umewahi kuzaa. Nilicheka nikasema thubutu, usinichukulie poa bwana, mie mtu mzima sana. Basi Killan akacheka akaniambia kwamba ni uongo bwana. Haya, ni mtu mzima yani kwamba una miaka mingapi? Nibaki nacheka tu, maana kwa huo muda mimi nilikuwa na miaka 22. Alafu Killan anasemaga yeye ana miaka 25. Killan akaniambia sasa je, we ni mdogo bwana. Nikamwambia Killan ya kwamba mimi sina nguo ya kuvaa na kwenda hiyo out ambayo unaisemea. Killan akaniambia sikia, mimi nakupatia gauni jipya. Hilo gauni nilimnunulia demu wangu. Ila si kanizingua bwana. Simpi kuona kupatia wewe tutoke out. Au unasemaje mawili? Nilibaki nacheka tu, nikasema jamani. Killan anyway umening'ang'ania sana na uti zako. Sawa. Kalete kwanza hilo gauni nilione. Basi kweli Killan akaniletea hilo gauni, ilikuwa ni zuri sana. Akanambia haya, singizia kingine sasa, gauni ndio ile hapo. Nikasema wanangu atakuwa hajapendeza. Killan akaniambia au sio? Ngoja sasa naenda rudi hapo. Nilibaki nacheka. Kikweli huyu kaka wala hakuwa anaonesha ananitaka kimapenzi kabisa, ila ni mkaka na roho nzuri sana na ni mshikaji sana. Kuna muda anarudi na vinguo vya mitumba, ananiambia chukua bwana hivi vya mchumba na shemeji. Yaani nimemzoea sana, ni mshikaji wangu sana Killan. Na ni wale wakaka ambao wamechangamka sana. Yaani Killan ni anaongea mno. Na Alvina ni anampenda sana ukaka. Maana Killan akifika ni atambeba sana Alvina. Na anakuwa anamuita mchumba. So usiku anamchukua anaenda kuzurura huko. Na Alvina michongo ya kuzurura ndo anaitaka sana. Kwanza hali hata kidogo. Yaani wewe ndo utachoka na utamrudisha. Basi Killan akiondoka naye anamrudisha kalala yupo hoi. Mnadhani hata Alvin anataka kubebana? Haku. Yeye anataka yani kumdandia mama tu. Acheze hapo we. Ila ni ananiona. Nikinyanyuka tu hataki, analia. Basi bwana kweli baada ya muda Killan akarudi na nguo za wanangu tena nzuri kabisa pamoja na soksi, na mimi kanunulia na viatu, na Akaniambia kwamba tunaenda ama hatuendi. Nibaki nimemtazama tu. Akasema ya kwamba kwa mpaka nilipofikia hapa, vipi tunaenda ama hatuendi? Nilicheka nikasema hapa tunaenda bosi. Akaniambia okay, chap sasa jiandae, mimi namalizia hapa kazi ya chuo na kustua. Nikasema sawa. Basi haraka nikawaandaa wanangu nikawavalisha, kisha na mimi nikajiandaa nikavaa ile gauni. I say lilinipendeza, japo nilikuwa nimekonda ila lilinipendeza sana. Yaani lilikuwa ni aina fulani vya nguo ndefu ila ya kubana. Basi ilichora ka shape kangu nini? Nikamstua kila nikuwa mimi nipo tayari. Basi akatoka akaniambia, oh waacha we mama mkwe umewaka, ila humzidi Alvina bwana. Huyu mchumba akapendeza sana. Basi akamnyanyua akambeba na mimi nikambeba Alvin, tukaanza safari ya kuelekea town. Basi kila ni akatupeleka mpaka mjini, ni katika restaurant moja hivi nzuri sana. Yaani nilipapenda sana. Na nilimisi kuja sehemu kama hizi. Si unajua tena mimi ni wakishua, ni basi tu maisha yamenibadilikia. Basi tulitafuta sehemu nzuri tukakaa, kila ni aka mpakata Alvina. Maana Alvina yeye hajui kukataa mtu kabisa. Ila Alvin ndo anachagua chagua sana na muda wote anataka nimbebe mimi tu. Basi mimi nikampakata Alvin. Kila akanambia, haya mama mkwe, nataka leo uchague chakula chochote, mimi ndo nakulipia. Ili ukininyima mwanao uone aibu vizuri. So nijikuta nacheka tu. Nikasema mimi wala hata sikunyimi mwanangu, nakupa kabisa. Na Alvina anavyokupenda. Basi kile akacheka tu. Nikamwambia mimi nataka chips kuku na burger. Kile akaniambia wala tusijali. Basi akamuita mhudumu, kweli akaja akatusikiliza. Kila naye alichagua chakula alichohitaji na baada ya muda tukaletewa. Chabro wangu Alvina sasa jamani, akataka kulukia sahani. Yaani anahangaika kweli kweli. Alvina ni mroho. Basi nakumbuka Killan aliniuliza, kwani Zara, baba wa watoto wako yuko wapi? Nikasema baba wa watoto wameshafariki muda sana, so hawa ni yatima. Killan akasema da, pole sana Zara. Vipi mshikaji aliumwa au? Nikasema ya, aliumwa akafariki, na mimi sikutaka tena kuendelea kubakia nyumbani maana nilikuwa naona kama ninamkumbuka yeye muda wote. Killan akaniambia da, pole sana mshikaji wangu, kikweli najua unayoyapitia, kwa hiyo pole sana. Msikilizaji, kile nilivyoongea hivyo, mimi kwanza niliona nimdanganye tu, maana ukweli wenyewe niliuficha. Na kwamba sikutaka kumueleza sana kila ni juu ya yaliyonisibu. Nikaona ngoja nimwambie hivyo tu. Basi kila ni akanipatia pole sana. Akaniambia lakini kila siku nakuona nyumbani, unafanyaje kupambana maisha? Nikasema Killan, wanangu ni wadogo sana, ila wanangoja yani mimi nawasubiria sana, wakifika mwaka hivi na point basi nataka nitafute kikazi chochote nifanye, maana nina kiakiba kidogo ambacho nakitegemea. Basi kile akaniambia pole sana Zara, lakini naomba kwa sasa niwe nakusaidia kwa kidogo changu nitakachokuwa nakipata, kwa sababu nimejikuta na kuonea huruma sana. Yaani watoto wawili na wana baba, pole sana ese. Nikasema usijali Killan, nishazoea. Si unaona hata nipo napambana mwenyewe bila shaka. Ndo maisha Killan. Basi kile akanipatia pole sana. Basi story hazikuishia hapo. Nilimuuliza kuhusu yeye pia, aliniambia yeye ni mkazi wa Dar. Dar ndo kwao na ndo alipozaliwa, ila Arusha amekuja kwa ajili ya masomo tu. Nikasema sawa, hongera sana mwaya. Nikasema na Happy si ndo mchumba wako? Msikilizaji, huyo Happy ni binti ambaye huwa anakuja sana kwa Killan na walikuwa wanaonesha wana mahusiano wa kimapenzi. Basi Killan akasema ya Zara, Happy ni mwanamke wangu ambaye nampenda sana na nasoma naye, ila kwa sasa tuna mgogoro kidogo. Nikamuuliza kwa nini Killan? Akaniambia da, Happy ananisumbua sana, anapenda sana pesa. Sasa mi hali yangu ni ya kawaida tu, na kila ninapoongea naye anakuwa hataki kunielewa kabisa, yani hajaridhika na ninachompatia. Kila nalivyoongea hivyo nimuonea huruma sana, maana hapo aliongea kwa huzuni sana. Nikamwambia pole sana Killan, mimi naamini kila kitu kitakaa sawa, ipo siku Happy atakuelewa tu. Killan akaniambia sawa bwana, ila usiongee habari zake tena, yaani nakuwa najisikia vibaya sana ukitaja jina lake kwa tabia zake za sasa. Nikasema usijali Killan, nimekuelewa mkwe wangu. Basi Killan akacheka akasema ushanikubali sasa mimi kuwa mkweo, si ndio? Nikasema ya, nimekubali. Basi tukapata lunch pale, huku sasa tunaongea sana. Kikweli hata mimi hii siku niliona akili imekaa sawa. Basi baada ya chakula tulizunguka sana mjini, Basi Killan akatupeleka sehemu moja nzuri sana ambazo anauza nguo za mitumba, ila ni zile nzuri. Basi hapo Killan akanunulia wanangu masweta, maana Arusha baridi ni kali sana. Na mimi akanunulia nguo, ni furahi. Na usiku tukatafuta sehemu tukala pamoja, kisha ndo tukarudi nyumbani, tupo hoi. Yaani tumefika, nimefikia kuogesha wanangu, nikawapa uji, japo walikula, ila sikuwa naamini kuwa wameshiba mpaka nilipowashindilia mauji na wakuchelewa wakawa wamelala. Na mimi sasa nikagana na Killan, yeye akaingia ndani kwake na mimi sasa nikaenda kuoga. Na moja kwa moja nikaenda kulala, maana nilichoka na pilika pilika mno. Basi kesho yake asubuhi niligongewa na Killan. Nikaenda kufungua mlango, nikakuta kashajiandaa na kapendeza sana na kawaka mno. Nikajua huyu anaelekea zake chuo. Killan nikampatia 10,000, akanambia Zara, utafanya matumizi yako hii. Basi mimi nikapokea, nikamwambia asante, vipi usiku tupike nini? Akanambia chakula cha usiku muulize mke wangu Alvina. Atakachokujibu wewe pika. Mimi nawahi chuo. Sentensi yake ilinifanya mimi nitabasamu tu. Kwanza nibaki nacheka tu, maana alikuwa anatania mambo kama hayo, maana anyway nilipenda sana hiyo kauli yake. Basi siku Killan akaniachia 10,000 bwana, wakati kila siku huwa ananiachia 5,000. Basi mie nikapotezea, ila kuanzia hapo kila siku ya Mungu Killan akawa ananiachia 10,000. Nikaona labda kanaona huruma baada ya kumpa story yangu, na akajua kuwa mimi sina msaidizi kabisa katika ya maisha. Basi ikawa ndo ipo hivyo. Na nikazidi sana kuzoeana na Killan. Kikweli sikuwa na mambo mengi kabisa. Alafu mimi yani kwanza mimi yani sikuwa mtu ambaye ni mtembeaji sana. Yani nikitoka ndani kwangu ni sokoni, narudi kwangu. Sikuwa na mambo mengi kabisa. So hata mwanaume sikuwa naye kwa muda huu. Ila bado nilikuwa na yani nilikuwa na fuatilia watoto akifika mwaka ni tafute mtu ashinde na wanangu, mie nianze kupambana na maisha, maana siwezi mimi kumtegemea kila siku. Basi maisha yalikuwa hivyo mpaka ikakata miezi miwili. Hapo wanangu sasa na miezi 11, hapo ni wanatembea kabisa. Kuna muda nilikuwa nikiwaangalia wanangu mpaka nalia, siamini kama nimezaa. Ila Alvina ni mkorofi sana. Kwanza anampiga sana mwenzie mpaka anakuwa anapata hasira nampiga na yeye. Ila Alvin ni mpole sana. Basi nakumbuka siku hiyo sasa Killan airudi chuo akanikuta mimi naandaa pilau, maana alinitumia SMS kuwa sijui tupike pilau. Hapo shoga yenu sasa kupika najua. Kuna muda maisha anatufundisha mengi sana, acheni tu. Basi nikiwa nipo nje namalizia kupika ndo Killan akafika, ila nilimuona hayupo sawa kabisa maskini. Na akanisalimia kisha akaingia ndani kwake. Mimi nikamtumia SMS, nikamuuliza kwani leo Killan unaumwa? Mbona haujachangamka kabisa? Maana mimi namjua Killan, yani akija hapa ni anakuwa na makelele mno, ila hii siku hakuwa hivyo kabisa. Akanambia ana stress za mapenzi ndo ambazo zinamsumbua. Nikamuuliza kivipi, ni kuhusu Happy ama? Akanambia ya, anatoka na mshikaji mwingine pale pale chuoni. Alafu ananitambia sana na kuwa naumia sana Zara. Mpaka leo nimeshindwa kuvumilia na ilibaki kidogo yani nizinguane na huyo bwana wake mpya. Baada ya kile nikusema hivyo, aisee nijisikia vibaya sana. Mie najua sana maumivu ya mapenzi. Yaani mie nishatesa na nikateswa na mwanaume. So nilielewa ni anapitia nini kwa sasa Killan. Basi nikanyanyuka nikaenda kumgongea mlango, Killan akaniambia pita. Basi nikaingia nikakuta analia maskini. Mimi sikumshangaa. Nikajua akampenda sana Happy. Alafu mwanamke anamzingua. Nikakumbuka kile kipindi na mimi nilikuwa namsumbua sana Melvin. Ila mimi Melvin hakuwa ananichekea. Si mnakumbuka? Melvin alikuwa ananidunda. Yaani na kunipenda ananipenda, ila kipigo nakipokea. Yaani napendwa na napigwa. Vyote kwa pamoja. So nilikuwa napata kipigo na upendo. Mapenzi haya. Basi nikamsogelea Killan, nikamkumbatia. Basi naye akanikumbatia huku analia zaidi. Akaniambia Zara, mimi nashangaa Happy sijui nimemkosea nini. Sikuwa na shida. Nilikuwa nampa kila ambacho niliona anastahili. Alafu leo ananitambia na bwana wake huko chuoni, kweli naumia sana. Basi kila nilivyosema hivyo shoga yenu ikabidi sasa nitulie na nimtulize huyu kaka. Maana mpaka ukiona mwanaume analia ujue limemkuta jambo. Basi nikamwambia sikia nikwambie Killan. Kwanza wewe ni mkaka mzuri sana na ni handsome. Unapendeza na unavutia mno. So kama huyo Happy kaamua kwamba eti hakutaki na kawa na mtu mwingine, basi wewe achana naye. Na ujue tu kuwa sio fungu lako. Na mimi na imani Mungu tu atakuwa amekuandalia fungu lako Kwa hiyo usiumie sana. Umesikia eh? Haya mambo ni ya kawaida tu. Na ukiendelea kuwa mdhaifu hivi basi ndio kila siku Happy atakutesa. Hebu achana naye bwana. Kwanza kama yeye hakutaki, Alvina anakutaka na anakupenda sana. Basi niliona Killan anatabasamu. Akanambia, Zara, unapenda sana matani. Nikasema ya, kama ya anaona anakuona wewe cha nini basi kuna Alvina. Alvina akikuona tu anakushangilia mno. Wewe achana naye bwana na uangalie masomo yako. Basi hapo nikamwona jamaa ameshusha pumzi. Akanambia natamani nimkaushie ila tatizo moyo Zara, najikuta naumia sana. Nikasema wewe unaumia kwa sababu unamfikiria sana bwana. Hebu acha kumfikiria bwana. Basi niliongea sana na Killan nikimtaka akae sawa, na kweli akanielewa, akatulia na pressure kamshuka. Nikamkaribisha ndani kwangu ili sasa tupate chakula cha usiku. Basi kweli akaja kwangu. Mie nikapakua chakula, alafu sasa anapenda sana kula ni kama familia. Yaani kila ni huwa anataka sahani iwe moja tu, kisha wote tuizunguke. Yaani anataka mpaka wanangu wale yani. Aisee, maana kivurugo wangu Alvina huwa anatufanyaga visa sio poa. Basi unakuta Killan anamvuta, anampakata, anakuwa anamlisha. Hapo anatulia kabisa. Alafu Alvin hachagui. Sio kama Vinian anachagua sana, so nakuwa namlisha mimi. Na ubwabwa nakuwa sipendi kuwapa sana, japo wenyewe wanaupenda sana, ila naogopa sio sawa kwa watoto. Napenda kuwapa ugali sana. Na pamoja na ule uji wa lishe nini, bado nilikuwa nawapatia japo hawaupendi sana, ila tunakabana hivyo hivyo. Basi tukala kwa furaha wenyewe huku sasa tunaongea. Nikaona kidogo kila nikakaa sawa. Na baada ya kula alikaa sana chumbani kwangu akiongea mawili matatu mpaka saa 4 usiku ndo akaniaga kuwa anaenda kupumzika. Na akatoka chumbani kwangu akaelekea chumbani kwake kupumzika, na mimi sasa ndo nikaona ngoja nipumzike na wanangu. Sasa siku ya pili ilikuwa ni weekend, so kila ni wala hakwenda kazini kabisa, nilishinda naye. Kikweli nilijikuta nimezoeana sana na huyo kaka. Basi ilipofika mida ya mchana tulitandika mkeka nje, tukawa tunakula ugali huku tunaongea ongea. Tukiwa busy na story zetu bwana, huku sasa tunakula. Si nikamuona Happy kaingia. Hata kila ni mwenyewe alipomuona alistuka mpaka aliacha kula. Basi Happy alikuwa kabeba mfuko. Alipofika karibu na Killan, akafungule mfuko, alikuwa kabeba nguo. Basi akamwagia zile nguo, kisha akasema, haya, nimekurudishia kila kitu chako ulichokuwa unanunulia. Kuanzia leo kaa mbali na maisha yangu. Na kuanza kujibebisha bebisha kwangu sitaki. Unaanza kunililia lilia nini? Unikome mjinga mkubwa wewe. Nilibaki namtazama tu huyo Happy. Aliendelea kuzungumza akasema kwamba sikutaki, nimempata mwanaume mwingine, so kaa mbali na mimi mjinga wewe. Msikilizaji, hivi mnajua huyu dada ni alinitibua sana. Yaani nilimwangalia kuanzia juu mpaka chini. Alafu sikuwa hata kwanza sikuona hata kwanza ambacho anaringia. Yaani natamani hapa nimtukane sura yake jinsi ilivyo. Alafu ita anakuja tu kwa dharau, oh, sijui. Nikamuuliza, kwa hiyo wewe hata kama humtaki huyu Killan, ndo watu yani huwa wanaachana hivi kweli jamani? Yule dada akaniambia, wewe siongee na wewe malaya mkubwa wewe. Mnajifanya majirani hamna lolote. Mimi najua tu kwa nyie mnakulana nyie wapumbavu wakubwa nyie. Na kama imekuuma sana basi ndio mwambie huyu mjinga mwenzio kwamba aache kunifuatilia na nikome, simtaki. Nikasema okay, ngoja nimjibie Killan wangu. Yule mdada nikamwambia kwamba huyo epi sasa, nikamwambia kwamba sikia, ipo hivi, ni kweli mimi na huyu bwana tunakulana. Tena tunakulana haswa. Na niseme tu mwichi wake aisee, sijawahi kuona. Una ladha ile mbaya. Alafu unajua kwa nini tunakulana? Ni kwa sababu kanaambia wewe unanuka vibaya mno. Yaani hata kujisafisha huwezi. So usidhanie kwamba huyu hawezi kuishi eti bila wewe. No. Na kuanzia sasa hivi hautakuja ukamuona na kufuatilia kahaba mkubwa wewe. Mjinga mmoja tu sio hata kuridhika na mwanaume mmoja. Unachanganywa sana na dunia eh? Kwa uzuri gani labda ulionao wewe? Umbo lako limekaa utafikiri sije nini? Kwa uzuri gani? Hivi unajua kesho ya mwanaume wewe? Umepata mwanaume huko na matamanio yako tu unamwona ni mpumbavu, si ndio? Basi nilivyompatia ya kwake huyo mdada, huyo dada akakasirika, akataka kupigana na mimi. Ila Killan akainuka haraka, akamshika akamwambia hivi ya kwamba sikia, nenda kaendelee na mambo yako. Mimi sina mpango nawe kabisa. Usiniletee barao. Umesikia eh?
Sasa mimi nikamwambia Killan kwamba Killan, huyu dada anaona kazoea kuchezea vyeupe, leo kakutana vyekundu. Nitamchafua, mwache nifate, mwache niguse, mwache niguse au nitakavyomgeuza hapa. Pumbavu nini? Mwache. Msikilizaji, naomba tupumzike. Tuishie hapa, tutaendelea sehemu inayofuata msikilizaji, lakini nikumbushe tu, tuko mwishoni mwishoni mwa hii simulizi, kwa hiyo bado kuna tukio moja zuri sana ambalo natamani ulisikie. Sawa, tukio moja la surprise ambalo natamani ulisikie, lakini kwa leo hebu naomba tupumzikie hapa na huenda tukashuhudia kapo nyingine kati ya huyu Killan pamoja na nani? Na Zara. Lakini ninakwambia tu kuna bonge moja ya surprise na itakuja kwenye story. Sawa? Yes, niseme tu God be with you till we meet again. Bye bye.